TAKUKURU Rafiki ni programu tuliyoanzisha kwa ajili ya kuwashirikisha wananchi, wadau mbalimbali wa sekta ya maendeleo katika maeneo yao. TAKUKURU Rafiki tunaifanya katika maeneo ya mitaa. Kwa hiyo wadau katika eneo la mtaa wanakusanywa kwa pamoja, wanaainisha kero zao, wanakubaliana wao wenyewe kwa pamoja kwamba ni kero zipi ambazo zifanyiwe kazi. Baada ya kukubaliana, wanatoa mapendekezo yao ya namna ambavyo kero hizo zinaweza zikapatiwa suluhu. Kwa hiyo tunaunda kamati ambayo sisi kama ofisi ya TAKUKURU tunashirikiana nao kwa ajili ya kutatua kero hizo. Kwa mfano, kama kuna kero ya maji katika eneo husika, wananchi wa eneo husika watataja hilo kero, alafu wao wanatoa mapendekezo, wanafikiri kwamba ni kitu gani kifanywe na serikali katika kuondoa hiyo kero ya maji katika eneo lao. Baada ya kutolewa mapendekezo, tunaunda kamati ya watu ambao wanafuatilia kuondoa kero hiyo katika eneo lao. Kwa hiyo kupitia hapo tunaamini kwamba wananchi watashiriki katika kuibua kero, lakini sio kuibua tu, kutatua kero katika maeneo yao. Kwa hiyo hiyo ndio programu ya TAKUKURU Rafiki ambayo ofisi ya TAKUKURU imeanza. Uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Tabora imepokea jumla ya malalamiko 75 ambayo kati yake 57 yalikuwa na viashiria vya rushwa na 18 hayakuwa na viashiria vya rushwa. Watoa taarifa 6 walipewa ushauri kulingana na malalamiko yao na malalamiko 12 yalihamishiwa kwenye idara zingine kwa ufuatiliaji zaidi. Tumekamilisha majalada ya uchunguzi 6. Tumefungua kesi mpya mahakamani 2. Kesi 2 zimetolewa uamuzi mahakamani, serikali imeshinda kesi moja na kesi moja watuhumiwa waliachiwa huru. Jumla ya mashauri 18 yanaendelea mahakamani. Mikakati ya Januari 2023 hadi Machi 2023. TAKUKURU mkoa wa Tabora itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kushirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa. Tutajikita katika kuzuia vitendo vya rushwa visitokee kwa kutoa elimu ya kutosha kwa taasisi mbalimbali na jamii kwa ujumla, ili kuhakikisha wananchi sio tu wanafahamu na kuichukia rushwa, lakini vile vile wataongeza mwamko wao katika kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa vinavyojitokeza katika mazingira yao na kuongeza ushirikiano wao na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili kuimarisha majukumu yake. Pia kupitia programu ya mpya ya TAKUKURU Rafiki tumejipanga kuyafikia makundi muhimu ya wadau ili kuelimisha kuhusiana na TAKUKURU Rafiki na jinsi inavyofanya kazi. Tunategemea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwenye makundi hayo kwa kushirikisha washiriki kikamilifu kwenye hatua zote kwa kuwapatia elimu, kuibua kero mbalimbali wanazokabiliana nazo na kutoa mapendekezo na ushiriki wao kwenye utatuzi wa kero hizo. Wito kwa wakazi wa mkoa wa Tabora. Natoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Tabora kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo TAKUKURU ili kuhakikisha sio tu tunatokomeza vitendo vya rushwa, lakini uhalifu na uvunjifu wa haki zinatokomezwa katika eneo letu. Lakini vile vile TAKUKURU inapanga kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kujitokeza kupata elimu pale zinapotokea fursa ya kufikiwa na TAKUKURU Rafiki. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wajitokeze pale kunapotokea fursa za TAKUKURU kutoa elimu, wajitokeze ili kwamba waweze kupata elimu na kuwasilisha taarifa za vitendo vya rushwa vinavyojitokeza katika eneo lao na ndani ya jamii kwa ujumla.